Gani mpenzi mtazamaji wa JIAJIRI TZ, karibu tena katika darasa letu jipya. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza batiki za mshumaa. Lakini ningependa kwanza nijue, mimi naitwa Ngolukuna Mchiki kama mgeni katika hii channel, na pia tuna kitabu chetu ambacho kinapatikana kwa soft copy na wake tunakutumia kwa soft copy ambapo utahitaji nacho, kina masomo 40, unakipata kwa soft copy kwa shilingi 6,000. 6,000. Kwa hiyo sasa, bali na hapo, naomba tuende moja kwa moja darasani kwanza uweze kupata maarifa juu ya batiki za mshumaa. Kwanza ningependa kutambulisha malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kufanikisha lengo la kutengeneza batiki za mshumaa. Unapaswa kuwa na ua au sponge kama hizi hapa. Hili hapa ni ua ambayo ameshakuwa designed, kwa hiyo unaweza kupigia haya ili ukapata marembo tofauti tofauti kama inavyojionyesha hapa. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho, lazima uwe kwanza, napenda kwanza kutambulisha vifaa kinga kama hii hapa ni gloves. Utavaa kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi zako pale utakapokuja kuchanganya madawa katika utengenezaji wa batiki za mshumaa. Kitu hicho kuna hii hapa caustic soda, alafu kutakuwa na hii sodium hydrosulfate. Lazima ya pili ya ugongaji, maana kuweza kugonga huu mshumaa wetu katika kitambaa na kuweza kutia rangi baadaye jinsi itakavyokuwa. Naomba twende hatua kwa hatua, ambatana nami katika hili darasa ili uweze kupata maarifa yenye manufaa. Na sasa hivi twende tukaangalia hatua nyingine ya kugonga maua yako katika hichi kitambaa. Utachovya mshumaa wako ambao tayari ushayeyusha, utakuja kugongea. Tusisahau lengo la kugonga huu mshumaa ni kuweza kuficha rangi baadaye pale tutakapoamua kuweka rangi. Utaweka maji pia, utaendelea kuchanganya vizuri, hakikisha isimwagike. Kuchanganya kwa dakika kadhaa hivi ili ichanganyike kabisa zile kemikali pamoja na rangi iweze kuwa ya kieledi kabisa. Kinachofuata ni kuweza kuchukua kitambaa chako ambacho ulishaweka mshumaa na kuweza kulowanisha katika haya madawa ambayo ushaandaa tayari. Utaweka chote taratibu taratibu, hakikisha hiyo dawa inaingia. Hapa tayari batiki zetu hizi hapa, vitambaa tulishaweka mshumaa, tulishaweka rangi ya kwanza. Sasa cha nyongeza kwanza, unaweza kuweka mshumaa wa pili kwa maana kuficha rangi.